Maisha yanasonga hapa kama sehemu zingine kwenye uso wa dunia. Tofauti ya hapa, kila kitu kinaendelea juu ya maji. Kwenda sokoni, shuleni, kanisani au kwenda kupiga soga kijiweni na washikaji, ni sharti upande mtumbwi upige kasia. Hapa hata watoto inawalazimu kuwa na ujuzi kama wavuvi ziwani, kasia kwa kwenda mbele, si wanawake wala wazee. Maisha hapa yapo tofauti sana. Hebu fikiria, usiku na mchana, saa 24 ndani ya siku 7, ukiwa umelala, ukiwa macho, upo juu ya maji. Na tena si maji masafi, ni maji meusi yenye kila aina ya uchafu. Hatari tupu. Magonjwa ni nje nje hapa, lakini wakazi wake wamepazoea. Hapa panaitwa Makoko, au kama walipopaita jina la utani Venice of Africa. Ni mji unaoelea kwenye maji uliopo katika jimbo la Lagos, Nigeria. Ndio mandhari aliyoyatumia Harmonize kwenye video ya wimbo wake mpya Atarejea, kujenga picha ya ufukara alionao uliomfanya mkewe amkimbie kwenda kuishi maisha mazuri na kumwacha akihangaika na wanaye. Harmonize anaonekana kuyazoea maisha haya. Mwanzoni mwa video anaonekana akiwaandaa wanaye kwenda shule na kuwashusha kwenye mtumbwi ili waianze safari ya kwenda shuleni. Nahodha mtoto mwenzao anaonekana kuyazoea maisha. Anapiga kasia kwa mbwembwe na kumwacha Harmonize na mawazo tele. Makoko ni mji wa kushangaza haswa. Nyumba chakavu za mbao zimetanda juu ya maji na kila vijia vidogo vilivyopo, mitumbwi na pishana ya waja wanaoenda na kurudi pahala katika pilika pilika za kila siku. Mji huu ulianzishwa karne ya 19 kama kijiji cha uvuvi cha wahamiaji waliolowea kando kando mwa maji. Pindi wahamiaji hao walipoongezeka, ardhi ikawa adimu, hivyo watu wakaanza kuhamia majini, nyumba zikajengwa. Baada ya muda, Makoko ukageuka kuwa mji unaoelea majini ukiwa na takriban wakazi 500,000. Kuna vijiji 6 Makoko ambavyo ni Oko Agbon, Adogbo, Migbehwe, Yeshingwe, Sogunro na Apollo. Vijiji vinne vya kwanza vinaelea majini na vilivyosalia vikiwa ardhini. Makoko inaonekana kuwa ni aibu kwa jiji la Lagos, na mara kadhaa juhudi za kuondoa wakazi wake zimeshindikana. Hatma yao bado haijulikani.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.